69 Media exclusive update.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wa 69 Media, hapa tulikuwa kwenye eneo la tukio ambapo kulikuwa na jengo ambalo limeanguka hapa Kariakoo, lakini kwa sasa jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika na jeshi la uokoaji limefika hapa na kuokoa baadhi ya watu ambao walikuwa maeneo haya, lakini pia serikali inaonyesha jitihada zake kwenye kuokoa watu ambao wamekumbwa na maafa haya. Waziri Mkuu amefika hapa, Mheshimiwa Chalamila amefika hapa, Mheshimiwa Zungu pia amefika hapa. Maana yake serikali inaonyesha ile kujali kwa wananchi ambao wamekumbwa na haya maafa. Sisi kama 69 Media tuko hapa kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea maeneo haya, lakini pia tupo hapa kukuonyesha namna ambayo jitihada za uokoaji zikiendelea kufanyika hapa. Kama unavyojionea hapa, jeshi linazidi kuongezeka, watu ni wengi wanazidi kuletwa kwa ajili ya suala zima la kufanya uokozi kwa watu ambao wamefikiwa na kile kifusi. Na taarifa ambazo ziko zimetoka sasa hivi ni kwamba takribani watu 28 wamechukuliwa kama majeruhi ama wamepatwa na majeraha na tukio hili na wapelekwa kwenye hospitali mbalimbali ikiwemo Muhimbili, Amana pamoja na hospitali ya Mwananyamala. Lakini pia kifo kilichoripotiwa ni kifo cha mtu mmoja ambaye wanasema ndio amepatwa na kifo kwenye tukio hili hapa. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana bado jitihada za kuokoa watu zinaendelea kwa sababu inasadikika kwamba kuna simu zinapigwa na watu wanasema ya kwamba wako ndani mule wanahitaji kuokolewa na wanakosa hewa, hewa inazidi kukosekana kwa watu hao. Hivyo basi inaonyesha kabisa watu hawa wana uhitaji mkubwa wa kupata uokozi kutoka kwa jeshi la uokoaji. Kama unavyojionea jeshi linazidi kuongezeka hapa, maana yake nguvu inahitajika ni kubwa kwa ajili nguvu inaongezeka kwa ajili ya shughuli nzima za uokozi, na uokozi unaendelea kufanyika na baadhi ya watu ambao wako hapa kuonyesha ama kutoa sapoti yao kubwa kwa jeshi la uokozi wako hapa kutoa taarifa hizo mbalimbali. Kama kuna watu wanawapigia simu wako ndani humu wanawapa maelekezo tu na kuambia kwamba wako sehemu fulani, basi jeshi la kufanya uokozi nalo linapata nafasi ya kujua hawa watu wako maeneo gani. Lakini bado baki na sisi kupata taarifa ambazo zinaendelea kutoka hapa Kariakoo, ikiwa kama ni kitovu cha biashara jijini Dar es Salaam. Na wafanyabiashara wa hapa wamepatwa na simanzi kubwa, wakiamini ya kwamba waliokuwa wamepatwa na maafa haya ni wenzao, basi ndio maana wako hapa kwa ajili ya kupata feedback ya vyote ambavyo vinaendelea kufanyika maeneo haya.
69 Media exclusive update.